Kwamba azawaju rihla, ndoa ni safari. Ajmalu rihlatin bal akhtaru rihla, ndoa ni safari, safari tamu nzuri, lakini safari yenye hatari hakuna kama ndoa. Safari tamu ndiyo, nzuri ndiyo, ndio maana tunapongezana, bwana mabruk, bwana mabruk, congratulations, hongera. Lakini ujue kwamba na utamu wa safari hiyo vile vile umechanganyika na uhatari wa safari hiyo. Sasa sisi tunaitizama ndoa kwa jicho moja tu, kwamba mtu anakwenda kuenjoy, anakwenda kustarehe, amepata jiko mwenzetu ametushinda, amepata mke bomba, sijui basmat, sijui nini, majina tofauti tofauti. Hatutizami upande mwingine, upande wa kwamba rihlatun akhtaru rihlatin ala al-itlaq. Tunapiga mfano siku zote hatari ya safari ya ndege. Ile uhatari wake ndio umewafanya watu wenye vichwa vilivyotulia kukaa, muhandisina wa hali ya juu, wakapanga mikakati ya chombo hiki, umadhubuti wake. Ni safari tu ya saa 6, saa 7 au hata masaa 10 umefika. Suratun haila. Lakini angalia chombo chenyewe kilivyotengezwa. Watu wakaona uhakika 100% kwamba hapa sasa tumefikia katika qimatul ulya, katika quality ya chombo hiki. Bado kuanzia yale mazingira ya paka umeingia katika chombo kile, yote yanakuonyesha kwamba wewe unaingia katika safari hatari ya ndege. Kuanzia pale airport, security ilokuwepo pale, unaambiwa usivute sigareti, usiwashe mitambo yako. Ukifika checking zile, ukiingia kwenye ndege bado kuna matangazo, mkanda, sigareti. Unaambiwa kutashuka baadhi ya vidubwasha hivyo, ukiviona vinashuka weka puani kwako, utavuta oxygen pole pole, fanya mwenyewe kwanza, kisha msaidie na mwingine. Unapewa instruction kiasi kwamba wewe mwenyewe ulo ndani unaogopa, kwani tunakwenda wapi sisi? Tunakwenda kufa? Wanakuambia hapo ulipokaa. Mara nyingine unaweza ukakaa ukaona umefuatwa, unaambia hapa kuna mlango wa dharura, kwa hiyo lazima tukupe instruction na information. Kitokea dharura, fungua hapa, sukuma hapa, unatoka. Mtu mwingine anaweza shuka. Lakini yote yale unaambiwa kwa sababu ujitambue kwamba uko katika safari hatari. Leo ni safari ya masaa 6 au 3 au saa 1:30 kama unatoka Mombasa kuja Bujumbura. Ikiwa safari ya ndege ni hatari kiasi hicho na masaa yake ni 6 tu, je, safari ya ndoa ambayo ni rihlatul umr, ni safari unayosafiri wewe umri wako wote, uhatari wake ukoje? Ni nani anayetupa instructions zake kwamba likitokea 1 2 3 tufanye nini? Vijana tunasoma wapi kabla ya kuingia katika ndoa? Nani anatufundisha namna ya kuchagua na kuingia katika suala hili? Lakini wewe unafurahi tu, bwana wife, bwana wife, bwana wife, bwana. Mimi nataka kukuambia sasa, kuna wengine wana wife lakini wengine wana knife. Ndio maana inafika pahali unasema nitakufa mimi. Ndio mnacheka kwa sababu ni kweli. Kuna wife na knife. Sasa ukipata knife ole wako, na knife unachagua mwenyewe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, sisi Waislamu ametupangia mipango, na wengi wetu tunakosea pale mwanzo, hesabu zetu zinakwenda kombo. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja katika ile hadithi akasema, tunkahu almar'atu li arba, mwanamke huolewa kwa mambo manne. Hii sio amri, Mtume anataja, anasema watu huoa kwa mambo manne. Sasa katika hayo manne yakatajwa limaliha, kwa sababu ya mali, lijamaliha, kwa sababu ya uzuri, lihasabiha, kwa sababu ya koo yake na saba yake, lidiniha, kwa sababu ya dini yake na tabia zake. Sasa katika manne haya Mtume akaelekeza akasema, fadhfar bidhati dini taribat yadak, chagua wewe yule mwenye akhlaq, mwenye dini.
utabarikiwa. Hizi zote nyingine kaziacha Rasulullah, kaacha uzuri, kaacha mali, kaacha nasaba, kasema chagua mwenye dini utapata baraka. Vijana wengi kama sio asilimia kubwa, suala la ndoa kwake yeye kwanza anatizama uzuri uko wapi, kisha mambo mengine yanafuata baadaye. Na anawezekana akaona yote ambayo yametajwa na Bwana Mtume sala sallam yapo, lakini yeye mwenyewe anacho kilichokuwa kinampendeza zaidi. Na hii kila mmoja na maono yake, na Uislamu haukuwa ni wenye kuacha kitu katika kuwafundisha vijana wafanyeje katika suala hili. Ndio maana ikawekwa ile ususu ikhtiyari zauji, na misingi ya mtu kuchagua mume au mke. Sasa wote pale watu wanashirikiana hapo, auliyaul umur, akina baba, wazazi, kila mmoja ahakikishe anamtafutia mwenzake mke bora, kwa sababu ni sharikatul haya, ni partner of life, rihlatun khatiratun, ni safari ambayo ni hatari, inaweza ikapigwa na mawimbi makubwa, mara mtu akasema bora nife au afe yeye, jambo ambalo hupelekea mara nyingine sio vita vya mke na mume tu, vikaingia vita mpaka vya familia zote mbili. Familia zikaasiana, zikapigana, zikauana. Tatizo ni wanandoa tu. Baba akatoka huku na panga na mwingine katoka kule na jembe, wakapigana kwa sababu ya ndoa ya mtoto wao. Ikafikia pahala mpaka kabila nzima ya bwana harusi ikaasimiana na kabila nzima ya bibi harusi, makabila yakaingia katika vita. Yote ni kwa sababu watu lam yuhsinu ikhtiyarahum, hawakuwa ni wenye kuchagua vizuri pahala pake. Sasa vijana, nasema hivi, kitu kikubwa katika Uislamu kimeangalia jauhar kuliko mandhar. Uislamu umehimiza jauhar, kile kiini, mambo ya ndani kabisa, sio madhhar ya nje nje. Ndio maana Bwana Mtume sala sallam alipopita bwana mmoja akawauliza masahaba, mmemwona aliyepita? Ndiyo. Sasa ma taquluna fi hadha ar-rajul, mnasemaje kumuhusu aliyepita? Kapita bwana mmoja, madhari yake anaonekana ni mtu katika watu katika dunia waliokuwa, basi wote walipomwona kusema ya Rasulullah, hariyun in qala an yusma wa in khataba an yunkah wa in shafa'a an yushaffa. Huyu aliyepita ya Rasulullah, ikiwa unataka tukueleze tulivyomuona sisi, akisema atasikika, sababu shakhsia yake, mwili wake, mazingira yake, ni mtu ana personality. Akisema watu wote watakaa kimya wamsikilize, na akienda pahali kumwombea mtu aliyekosa, yule mtu atasamehewa kwa sababu ya uso wake. Na akienda pahala kutafuta mke aoe, ataozeshwa kwa sababu ya makana alokuwa nayo. Kapita muda Bwana Mtume sala salam, akapita mtu mwingine wa pili, kawauliza wama taquluna fi hadha, na huyu mnaye mnasemaje kumuhusu nini? Nipeni mawazo yenu. Wakasema ya Rasulullah, amma hadha hariyun in qala alla yusma, huyu akisema hakuna mtu atamsikiliza, na huyu akienda kumwombea mtu huyo mtu hasamehewi, na huyu akienda kuposa pahali hawezi akapewa mke kwa sababu ya mazingira yake. Wamemuona anatembea labda kwa miguu, kanzu yake kidogo imekuwa na kiraka, au mazingira yake inaonekana ni mtu hohehahe. Bwana Mtume sala salam alipowataka watoe nao comment zao, wakasema huyu ni mtu ambaye hawezi akapata wajhi katika society, katika jamii. Basi sikiliza jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufahamu kwamba mara nyingine sisi tunakosea hesabu kwa kuwatizama watu sura na kuwatizama watu kipato na kuwatizama watu mazingira yao, alafu tukahukumu kwamba huyu mtu ni wa peponi au ni wa motoni, ni mzuri au ni mbaya, ni mwema au ni muovu, anafaa au hafai, kwa kumtizama sura tu. Tunakosea sana.
Mtume akawaambia, yule mliyesema kwamba akisema atasikika, akiposa atawezeshwa, akiombea atapewa idhini, basi yule anashindwa na huyu. Hata wangejaza dunia mfano wa yule wa mwanzo wakaijaza, hawezi kumpita huyu. Nini yake ni kubwa sana. Anataka kuwaonyesha kwamba mtu ni jauhar, na ndio maana hadithi ya Mtume sema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah hatizami sura, hatizami cheo, anatizama matendo yenu. Kwa kijana yoyote siku aliyeamua kwamba sasa natafuta mke ili apate wife asipate knife, lazima awe ni mwenye kuchagua, ikhtiyari ya hali ya juu. Kuchagua kwenyewe atachagua nini? Achague mwenye dini, na mwanamke vile vile achague mwenye dini. Wasiende katika safari yao ya ndoa ikafika pahali ikawa kila mmoja amechoka na mwenzake anatafuta sababu tu. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoyaona haya, alizungumza katika hadithi mbalimbali. Moja ni ile alipowaambia Waislamu, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokuja nyinyi mawalii, akina baba, yule mnayeridhika naye dini yake, mnayeridhika naye tabia zake. Hapo kashaangalia jauhar, wala hakutizama mandhar. Mtume sasa mkimuona amekuja kuposa, lakini mmedhihirikiwa na dini yake, mmedhihirikiwa na akhlaq zake, basi fazawijuhu, muozesheni. Hapo mmeokota lulu, kwa sababu kitu kikubwa kinachotizamwa katika umma wa Kiislamu ni akhlaq, si kitu chochote kingine. Na akhlaq ndiyo dini. Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqa. Sasa safari hii sisi wazee ingelikuwa tunaifanya inakuwa ni safari nzuri tamu, kwa kuwahimiza watu. Mtu ikiwa anatafuta pahali penye mke mzuri, mke mzuri kwa maana ya tabia, basi wazee wote watahakikisha watoto wao wanawatunza vizuri katika desturi za sawa, kwa sababu wanajua bila ya tabia mtoto wangu hatoweza kuolewa, bila ya ustaarabu mtoto wangu hatopata mume wa maana, bila ya kuwa na akhlaqi mtoto wangu atakosa kile ambacho kinahitajika kwa kila mwanamke. Hivyo ndivyo itakavyofanya umma wa Kiislamu ulipe umuhimu suala. Na wazee wanaona mbali. Ndio maana wazee wetu wa zamani, ukitaka kuoa wewe kijana, hawakubali kwanza mpaka wajue ni nyumba gani unaenda kuoa. Sio watoto wa leo wa digital wanaonana kwenye Facebook. So humo humo kama kadhi pia anaweza kawepo katika Facebook, ndoa itatimia huko huko, basi anakwisha. Hajawahi kwenda kujua anaishi wapi, mzee wake nani, ametoka wapi. Basi